Kwani ujanja
Hapana, nimekataa kabisa.
wa kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
O masimango
Hapana, nimekataa kabisa.
ndiyo dhambi,
Hapana, nimekataa kabisa.
usingizi.
Hapana, nimekataa kabisa.
1, 2, 3, 4.
Jesus.
Amina, amina, amina. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa.
Amina.
Majina yangu kwa wale wageni wetu wa siku ya leo, naitwa Mtumishi Charles Ongoro. Nimeoa, niko na mke mmoja na watoto watano na wajukuu kadhaa. Wajukuu we, pigia Yesu makofi. Ninahudumu hapa Bombolulu kwa neema ya Yesu Kristo. Na Yesu anatupenda. Maandiko inasema katika Methali 8:17, ninawapenda wale wanipendao na kunitafuta kwa bidii. Yaani Yesu anapenda wale wanaompenda na kumtafuta kwa bidii. Kama vile wewe umeacha usingizi wako leo na umekuja kumtafuta Yesu kwa bidii. Sasa Yesu anakupenda wewe unayemtafuta kwa bidii. Ni wangapi wanalala saa hii? Si ni wengi? Wengi sana. Lakini Yesu anakupenda wewe ambaye umeacha usingizi wako ili uje usikie neno lake. Pigia Yesu makofi. Jana ama juzi nilipokuwa nikihubiri nikasema, tumbili akiona embe limeiva na yeye tumbili hawezi fika pale, ataanza kuambia wenzake lile embe ni bichi ama limeoza, kwa sababu hawezi kufika. Sasa yeye atavunja wenzake moyo, embe limeoza lile, hata mimi silitaki, bichi lile. Hivi ndivyo ilivyo. Wewe umekuja afadhali. Kuna wale wamevunjwa moyo, waenda kesha kufanya nini? Ni sawa? Lakini wewe umeingia mahali hapa, Yesu akutie nguvu na akujalie mema. Pigia Yesu makofi. Tunaelekea msimu wa Pasaka. Tunaelekea msimu ambapo tumepata jumbe zimepita. Tunaelekea msimu ambapo watu wengi katika dunia watakula mikate na baadaye watakunywa na juice ama watasema ni divai. Kwa sasa hivi maisha tunayoishi, ukiona mtu anakula Pasaka ya kunywa juice na kula mkate, bado hajakuwa katika wokovu, ni mtoto katika wokovu. Yesu anasema katika Marko 7:17 mpaka 21 ya kwamba kiingiacho mdomoni kinaenda tumboni, kisha kinaenda wapi? Ukila mkate na juisi inaingia wapi? Alafu inaenda wapi? Itakupa uzima? Pigia Yesu makofi. Lakini ni vizuri kuelewa kwamba ni lazima ukue katika wokovu. Ukikua katika wokovu, huwezi danganywa na mkate na juice na kwencha, ama ukadanganywa na kadivai ati huo ni mwili wa Yesu. Kuna wengine hawaendi kanisani mwaka hadi mwaka, siku ya mkate labda ndio wanaenda. Huko ni kutokuwa katika wokovu. Lakini kama unafuatilia Yesu katika roho, hautalishwa mikate na hautalishwa juisi, ati huu ni mwili wa Yesu. Pigia Yesu makofi. Waibrania 5:11, nisomee hapo. Anzia 5:11. Waibrania 5:11, twende.
Inasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena
Ehe. Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida,
katika habari zake, na ni shida kuyaeleza ya kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
rudia tena, na ni shida
Kuyaeleza
kuyaeleza,
kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
kwa kuwa mumekuwa wavivu wa kusikia.
Wa kusikia.
Kidogo mtu anaenda kanisani mara moja kwa mwezi, mara moja kwa wiki, kwa mwaka. Huyo mtu kweli atasikia kitu na aelewe kwamba kula mikate kanisani sio mwili wa Yesu? Hawezi kuelewa, maana yeye mwenyewe anaenda kanisani kiuvivu, amekuwa mvivu wa kufuatilia neno. Kwa mwezi anaenda mara moja, baada ya miezi 6 anaenda mara mbili. Kila siku atadanganywa na mikate na juisi kwamba ni mwili wa. Lakini wewe unayefuatilia neno na umekuwa katika wokovu, utajua kwamba mkate ukila na ukinywa juisi unaenda chooni, haupati uzima kwa mikate. Pigia Yesu makofi. Ehe.
12.
Ndiyo.
Kwa maana imewapasa kuwa walimu,
Kwa maana imewapasa kuwa walimu,
maana wakati mwingi umepita.
maana wakati mwingi umepita,
Mnahitaji kufundishwa na watu
mnahitaji kufundishwa. Wanahitaji mafunzo hao, mnahitaji kufundishwa
na mtu mafundisho ya kwanza
na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji
Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu bado.
maziwa wala si chakula kigumu.
Lakini mtu huyu ambaye haelewi kwamba mkate na juisi na hiyo wanasema divai si mwili wa Yesu, ndiye mshindani. Hata leo ukimwambia musile mabiskuti, musile sijui nini, atashindana na wewe kweli. Lakini kumbe mtu huyu bado anahitaji nini? Maziwa. Hajafikia chakula kigumu. Akifikia chakula kigumu atapata ufunuo wa Roho ya kwamba kwincha na mikate sio mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu ni neno. Soma neno, ujazwe na Roho, tosha. Lakini kama wataka mkate, kunywa na chai, uende chooni. Pigia Yesu makofi. Ehe.
13.
Ndiyo.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa,
hajui sana neno la haki,
ehe, mtu ambaye ni mchanga katika kuelewa maandiko, huyo anatumia maziwa, hajui sana neno la haki. Yeye anajua maziwa tu, yani anajua neno laini. Ukimpeleka katika ufunuo wa Roho ni mshindani. Hivi ukila mkate na ukinywa hiyo juisi ndiyo itakupeleka uzimani? Mkate na juisi nakupa uzima? Pigia Yesu makofi. Kuna watu bado wanakunywa maziwa, na wale wanaokunywa maziwa hawajui sana neno la haki. Mtumishi ametoka hapa akatuambia ya kwamba unakula neno na hilo neno ndio linakupeleka wapi? Uzimani. Mimi sijaona mtu akinywa soda na mkate alafu akaenda uzimani ama akatakasika dhambi. Wapi? Unakula na baadaye utakunya na uende jehanamu hivyo hivyo. Pigia Yesu makofi. Anasema kuleni huu kwa kunikumbuka mimi, kunyweni damu yangu Kwa kunikumbuka mimi. Yaani hivi Yesu alikuwa anamaanisha kula mkate physically? Yesu anaongea mambo ya rohoni. Soma neno uende uzimani. Lakini watu wakabaki pale kwa mikate. Hata Yesu siku moja akaona watu wamekusanyika wengi, akawaambia wanafunzi wake, naona hawa wamekuja kwa sababu ya mikate. Pigia Yesu makofi. Mwili wa Yesu ni neno na damu ya Yesu ni Roho Mtakatifu. Anasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Anamaanisha nini? Someni neno mkikaa karibu naye ili mungojee kuingia uzima. Kula mkate na juisi ni kukaa karibu na Yesu. Pigia Yesu makofi. Mwaka huu, mwezi ujao, makanisa mengi yatapanga foleni kwa kulisha watu mikate. Sisemi kwamba ni dhambi, si dhambi kabisa, lakini haina maana yoyote. Hata ukala mikate kila mwaka hautawahi enda uzimani kwa kula mikate. Basi kama wapewa kadogo kale na kwincha, sununue mkate mzima basi ule. Ya nini ugawanyiwe kadogo kale? Nunua mkate mzima ule ndio uwe na uzima tele tele. Ujaze uzima tele tele. Soma mtumishi. Sisi tunakula chakula kigumu, hatunywi tena maziwa. Kila mtu anayefuatilia neno la Yesu akiwa anaenda kanisani na anapata mafunzo, hata wahi kula mikate akisema mimi sasa leo. Kuna wengine wakienda kula huo mkate, yani ni kama wanakuwa kwa hiyo saa ni watakatifu kweli, lakini wacha watoke hapo. Wacha watoke hapo, usikie vituko wanavyofanya. Twende mtumishi.
Kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Kwa kuwa bado ni mtoto mchanga.
14. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima,
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa
ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Unapokula chakula kigumu unazoezwa kwa chakula kigumu, na baadaye utajua kupambanua mema na mabaya. Hivi leo ukimwambia mtu ambaye ameshikilia kabisa dini, umwambie usile mkate, hawezi pambanua, kwa sababu yeye amezoea chakula laini. Kanisani yenyewe anaenda mara moja kwa mwaka, hakuna analoelewa. Sasa yeye ukimwambia kwamba kula vile, hajui kupambanua mema na mabaya. Lakini wewe umeketi hapa, jua leo kwamba kula mkate na juisi sio uzima. Utakula nyingi na mwisho utaziwacha hapa. Lakini ukisoma neno na kujazwa na Roho, basi wewe utaona uzima. Sijasema ni dhambi kula mikate, lakini haina maana. Kula tu, lakini haina maana kama hutafuata utakatifu wa Yesu. Pigia Yesu makofi. Waraka wa Petro wa kwanza wa Petro 2 kianza 1 inasema tutamani maziwa yasiyongoshiwa. Maziwa yasiyongoshiwa ni chakula kigumu. Tutamani maziwa yasiyongoshiwa. Sasa unaposoma neno, Roho anajaa ndani yako, unakula vyakula vigumu ukijua kwamba kula mikate na kwencha sio mwili wa Yesu. Pigia Yesu makofi. Ni lazima wapendwa tukue katika wokovu. Ni sawa? Tukue katika waraka wa pili wa Petro 3:18. Waraka wa pili wa Petro 3:18 inasema kuweni katika wokovu, mkue. Hebu soma hapo. Waraka wa pili wa Petro 3:18. Kuweni, msibaki pale pale kula mikate, kuweni, kuweni katika wokovu,
Waraka wa kwanza wa Petro wa pili wa Petro mlango wa 3 mstari wa 18.
Wa pili 3:18. Ndiyo.
Lakini kuweni katika neema
Lakini kuweni katika neema
na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu
na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
na Mwokozi Yesu Kristo.
Yaani tukue katika neema, na tukishakuwa katika neema tutamjua Bwana wetu Yesu Kristo ni nani. Yesu anapowaambia wanafunzi wake katika Mathayo 26 mstari wa 26, kuleni huu mwili wangu na kunyweni hii damu yangu, anaashiria mambo ya rohoni, mambo yanayokuja. Biblia inasema katika Wagalatia 2:17 kwamba hiki ni kivuli cha mambo mema yajayo. Yesu anapoongea anaongea kuashiria baada ya yeye kuondoka tufanye nini? Kama ni mikate tu, mbona alikuwa anawaambia wanafunzi wake, hawa jamaa leo wamekuja kwa ajili ya mikate, si angeendelea kuwapa mikate? Lakini anawaambia wanafunzi wake, unaona hawa jamaa wamejaa hapa leo, hawa wanataka mikate hawa, na akawanyima hiyo mikate. Mbona hakuendelea kuwalisha kama ndiyo mwili wake? Bali mwili wa Yesu ni neno, ndiyo chakula. Chakula ni neno. Watu wengi wanataka kula mikate badala ya kushika Biblia wasome. Kwa roho ni usome neno. Pigia Yesu makofi. Twende kwa Waefeso, ama nisomee Wakolosai 1 mstari wa 9. Wakolosai 1 mstari wa 9, alafu nifundishe Pasaka vizuri. Nilikuwa naweka msingi wa Pasaka. Inakupasa kila unapotembea na uokovu ukue katika wokovu, usibaki kunywa maziwa, bali uanze kula chakula kigumu. Uache kula mikate, uanze kusoma neno ukijazwa na Roho. Pigia Yesu makofi. Aya, twende.
Kitabu ni Wakolosai 1 kuanzia mstari wa 9.
Ndiyo.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia
sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi
hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu,
na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Kuna vitu vitatu hapo ambapo wengi katika makusanyiko wamekosa. Kitu cha kwanza ni mjazwe maarifa, alafu kuna hekima na ufahamu wa roho. Kama huna ufahamu wa roho na huna maarifa na huna hekima, kila hema utakaloingia utalishwa mikate kila siku, kwa sababu huna maarifa, huna ufahamu na huna hekima ya roho. Lakini roho akikaa ndani yako na ukisoma neno, Yesu anatembea ndani yako na atakufundisha ya kwamba sasa ushalishwa mikate miaka mingi, kuwa wachana na mikate, wachana na majuisi makanisani, soma neno, ujazwe na roho, ungoje uzima. Kama kweli mkate na juisi unaleta uzima, jamani, mikate, makampuni ya mikate ni ngapi duniani? Tungekuwa tunatafuna tu mikate tukingojea uzima. Lakini ufunuo wa roho na hekima ya roho ni kusoma neno, alafu ukue katika roho na Yesu atakubariki. Pigia Yesu makofi. Nilikuwa nikifundisha juzi, nikafundisha Pasaka ya kwanza ambayo ni Pasaka iliyofanywa na Musa. Pasaka hii ilifanywa na Musa wakiwa wanatoka jangwani, wana wa Israeli wakiwa jangwani, wanafanya Pasaka ya kwanza ya kuchinja mwana kondoo ili wapake damu katika mlango, ili iwe ni kuwaokoa na ile roho chafu ambayo itatembea usiku. Na kweli Musa akawaambia wana wa Israeli, Kutoka 12 Kutoka 12 ukianzia mstari wa 12 ukiendelea, lakini hatutasoma. Kutoka 12, Pasaka ya kwanza ambayo ilifanyika katika mwili inaliwa pale. Wanaambiwa chinjeni mwana kondoo, mkishachinja mleni hivi, lakini damu yake pakeni mlangoni, pakeni mlangoni. Ile damu ya mwana kondoo iliyopakwa mlangoni ndiyo inasimamia damu ya Yesu Kristo aliyekuja kutuokoa. Hiyo ilikuwa ni Pasaka ya mwili katika Agano la Kale. Pigia Yesu makofi. Na kweli Yesu alikuwa hajaja katika mwili, na Roho Mtakatifu alikuwa hajaja pia. Kwa hiyo mambo mengi yalifanyika kimwili mwili tu, lakini siku za leo Yesu yuko nasi katika roho. Hatuchinji tena wala hatupaki nini mlangoni, tunasoma neno na kujazwa na Roho, tumsubiri Baba atakapokuja twende pamoja naye. Pigia Yesu makofi. Na Yesu, nakwambia Yesu hakuna kitu amewacha nje, ila ni watu hawataki kuelewa. Yesu anasema katika Yohana 6:26, msikifanyie kazi. Anasema msikifanyie kazi chakula, msikifanyie kazi chakula cha ku. Hebu soma hapo. Yohana Mtakatifu 6 mstari wa 26, msikifanyie kazi chakula kinachoharibika. Unang'ang'ana na kula mikate na majuisi, chakula kinachoharibika kinaenda kuoza tu chooni. Badala ya kung'ang'ana na kusoma neno ujue Yesu katika roho, yeye mwenyewe anakataa. Msikifanyie kazi chakula kinachoharibika. Anamaanisha nini? Anamaanisha usile mikate ukafikiria kula mikate na juisi kuna uzima. Uzima uko ndani ya neno. Soma hapo.
Kitabu ni Yohana mlango wa 6
Mstari wa 26.
mstari wa 26.
Ndiyo.
Yesu akawajibu
Yesu akawajibu akasema,
akasema, amin amin nawaambieni,
amin amin nawaambieni
ninyi mnaonitafuta
ninyi mnaonitafuta
si kwa sababu mliona ishara,
kwa sababu mliona ishara.
bali kwa sababu mlikula ile mkate.
Aha, kumbe walikula mikate. Hebu rudia, kwa sababu
Si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mkate
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
mkashiba.
Mlikula
27. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
bali chakula kidumucho hata uzima wa milele,
bali chakula kidumucho hata uzima wa milele,
ambacho Mungu wa Adamu atawapa,
ambacho mwana wa Adamu atawapa,
kwa sababu huyo Mungu
kwa sababu huyo ndiye aliye na Baba, yaani Mungu.
aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Pigia Yesu makofi. Aliniokoa dhambini, ingawa kunikaa ndani, aliponifia mtini, Mwana wa Mungu, haleluya, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, aliponifia mtini, Mwana wa Mungu, damu ya Yesu ya thamani huniokoa makosani, Kijito cha gharama, leo jivike kwa kuzama, kwake uone uzima, Mwana wa Mungu, haleluya, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, kwake uone uzima, Mwana wa Mungu, kwake uone
Uzima.
Kwa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hicho kijito cha gharama jivike kwa kuzama. Zama ndani ya neno, zama. Zama wapi?
Ndani ya neno.
Sio ule mkate na juisi hapa utudanganye wangojea Yesu ati umetakasika. Mkate na juisi ukatakasa nani jamani? Tutapotezana. Anawaambia, Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkajaza tumbo mbwi. Sasa mmerauka tena asubuhi. Yesu anakataa kula nini? Watu wale. Pigia Yesu makofi. Anasema mwili wangu ndio chakula, na msikifanyie kazi chakula cha kuharibika. Sasa mwili wa Yesu unaharibika. Wacheni niwape fumbo moja. Yesu hata alipolala mwili, walipomuua wakasema tumemuua Yesu leo, wakampeleka makaburini, wakamweka kaburini. Wacheni niwaambie, mwili wa Yesu una thamani kubwa sana. Yesu aliamka akachukua mwili wake akaenda nao. Hakuacha pale, tofauti na wewe ambaye utaacha wako pale. Yesu aliondoka na alienda nao. Ama kuna mtu anasema Yesu aliacha mwili wake pale? Watu walipokuja kuangalia wakakuta manguo matupu, ameenda na mwili wake. Sasa huo mwili ni wa thamani kubwa sana. Sio mambo ya kusema mwili wa Yesu ni soda sijui na mabiskuti, hapana. Kuna kitu kama hiyo. Mwili wa Yesu ni neno ambalo ukidumu katika neno, wewe unaingia wapi? Pigia Yesu makofi. Yesu anaposema chukuleni huu mwili wangu, maana ndiyo chakula. Hiki ndicho chakula, kuleni huu mwili wangu. Sasa wacha tuone chakula ni nini. Hebu twende kwa Yohana Mtakatifu 6:51. Tuangalie Yohana Mtakatifu 6:51. Kile chakula ambacho Yesu aliwaambia huu ndio mwili wangu, kuleni huu. Nakumbuka hapo anagawanya mkate akiwapa, lakini anaashiria mambo ya rohoni. Wacha tuone mwili wa Yesu ni chakula gani. Yohana Mtakatifu 6
Ni Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 51.
Ndiyo,
Mimi ndimi chakula chenye uzima.
anzia 49. Anzia 49 tuone kitu pale.
Yohana 7:49.
6
46.
6:49.
6:49.
Ehe.
Baba zenu waliila
Baba zenu waliila mana jangwani wakafa.
mana jangwani wakafa. 50.
Ehe.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni,
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni,
kwamba mtu akile wala asife.
kwamba mtu akile wala mtu huyo asi.
Asife.
Waliokula mana jangwani walifanyaje? Walikufa. Lakini sasa anawaambia chakula hiki kimetoka kushuka mbinguni, mtu atakula wala hata kufa. Ni chakula gani? Ni kidheri gani unaweza kula na usife wewe? Ni maharagwe gani na chapati unaweza kula na usife? Iko basi, hiki ni chakula gani ambacho utakula na ufi, utadumu milele? Ni neno jamani, ni neno. Hebu twende.
51.
Ehe.
Mimi ndimi chakula chenye
Mimi ndimi chakula. Sasa Yesu anajitambulisha baada ya kuambia wale kwamba kuleni mwili wangu. Sasa hapa anawaambia mimi ndimi chakula
Kilichoshuka kutoka mbinguni.
Kilichoshuka kutoka mbinguni.
Mtu akila chakula hiki
Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
ataishi milele.
Sima na nyama unaishi milele. Soda ya Quencher na biskuti unaishi milele. Basi tungezila sana. Wapendwa, kuna mambo yanafanyika katika makusanyiko, unaweza kuona ukaona ni vituko tu. Mtu anasema ukila huu mwili wa Yesu umetakasika. Tangu lini Quencher na biskuti ikatakasa mtu? Mtu anatakaswa na Quencher na biskuti? Hapana bwana. Hapa kuna ufunuo wa Roho. Hapa kuna kitu kimejificha. Sasa ukishakuwa kula chakula kigumu utajua ni nini kimejificha. Lakini kama wewe ni wa maziwa utashindana na kula mikate miaka nenda miaka rudi. Kanisani hata unaenda mara moja kwa mwaka. Disemba siku ya chapati tarehe 25, siku ya chapati peke yake, mpaka siku ya chapati tena. Utakulaje chakula kigumu? Pigia Yesu makofi. Lakini Yesu anasema mkila mwili wangu mtaishi milele. Malizia hapo Magi.
Na chakula
Na chakula
nitakachotoa mimi
nitakachotoa mimi ni mwili wangu
ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Anasema chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima. Sasa huu mwili wa Yesu kama anautoa kwa ajili ya uzima, mbona bado tunakula mikate? Mikate inatupa uzima. Mwili wa Yesu sasa, fumbo hapo, fumbo ni nini? Kama huu mwili wa Yesu unatupatia uzima, basi tutafute mwili wa Yesu ni nini? Sasa ukishajua mwili wa Yesu ni neno, usibabaishwe na mabiskuti na makwinja. Dili na kusoma neno, uende wapi? Uzimani. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu unastahili sifa.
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 Unastahili sifa, unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Unastahili sifa, unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa. Amina. Pigia Yesu makofi. Makofi mazuri. Wewe si wa maziwa tena. Waibrania 5 kuanzia 11 imesema wewe si wa maziwa, wewe ni wa chakula kigumu. Kwanza ulikula kula hiyo mikate, jua sio tena mikate. Sasa ni kusoma neno, ujazwe na Roho, umngojee Baba. Pigia Yesu makofi. Sasa wakati watu watakapokuwa wanakula Pasaka yao ya mikate, maana wamekuamia mikate, maana mikate ni mitamu sana na kuinja. Wakati watu wanakula Pasaka yao ya mikate mwezi ujao, wewe nawe nataka nikuonyeshe Pasaka yako. Twende kwa Wakorintho nikuonyeshe siku hiyo ule nini wewe. Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7, soma kwa ufasaha. Sasa hapo ndio kuna Pasaka yako wewe na mimi. Wachana na mikate. Mikate haina uzima, unakula unaenda unahara. Lakini kuna Pasaka yako. Soma Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7, tusikie Pasaka wetu ni nani?
Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 7.
Ndiyo.
Basi
Basi Jisafisheni,
mkatoe ile chachu ya kale,
mkatoe ile chachu ya kale,
mpate kuwa donge jipya,
mpate kuwa donge jipya,
kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu.
kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
Kwa maana Pasaka wetu
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Yesu Kristo.
amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Yesu ni nini? Yesu ni neno. Yesu ni Pasaka. Yesu ni neno. Wakati Yesu anaangikwa msalabani, Pasaka yetu imetolewa tayari. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Anasema mkatoe chachu, okoka, soma neno, funga na kuomba. Ukitoa chachu, wewe unatoa tu chachu. Unaomba, unafunga, unasoma neno, unatoa chachu, alafu Pasaka wako alikwisha kutolewa. Wewe si wa kutoa sadaka kila mwaka. Sadaka, Pasaka yako ilitolewa tayari, ishatolewa. Na yeye ni nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo kama Pasaka yetu ni Yesu Kristo na Yesu ndiye neno, hapo mwanzo palikuwa na neno, naye huyo neno alikuwa kwa Mungu, naye huyo neno ndiye Mungu. Yohana Mtakatifu 1:1. Sasa Yesu ndiye neno na Yesu ndiye Mungu. Tufanye nini sasa? Tusome neno. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, mambo kama haya ni muhimu sana kuyatambua, hasa unapokuwa katika wokovu. Sasa hii kuna budget, kila kanisa lina budget. Wanaenda kwa kampuni za bakery, tutengezeni vijikate vidogo vidogo, alafu na vikombe vidogo vidogo, alafu na divai. Wanaenda wananunua divai ama kwincha. Siku hiyo kila mtu yuko namna hii, haongei na mwenzake. Tena nasikia unaambiwa tusilale na bibi yako. Sasa siku hiyo unaenda, si unaenda kula. Yaani wanaweka sheria kwa ajili ya kamkate tu, kamkate tu, badala ya kupata ufunuo wasome neno, waachane na mikate, bado wanakula mikate. Pigia Yesu makofi. Wewe umekuwa katika wokovu. Waraka wa pili wa Petro 3:17 inakwambia kuweni katika wokovu. Kuna watu wanaokoka wanabaki pale pale, anadanganywa na mikate kila siku, akilishwa kamkate kidogo na kwincha, anarudi nyumbani akisema leo nimeoshwa kabisa. Umeoshwa vipi na hujatubu wewe? Hapo kamkate umekula ndio kamekuosha. Dhambi umejaza bado ndani yako, hujatubu. Ati nimekula sakramenti leo, unajua leo nimetakasika. Hiyo hiyo sakramenti yako wafa siku hiyo hiyo na ukutane na jehanamu. Shetani anakukodolea macho, akuchape makofi ufunguke macho. Pigia Yesu makofi. Wacha tusome na Waibrania pia, tusiache. Waibrania 10 anzia mstari wa 8. Anasema alikuja kuondoa la kwanza na kuweka la pili. Watu walikuwa wakichinja kwa ajili ya ondoleo la dhambi ambayo ndiyo Pasaka inayozungumziwa sasa. Maana watu wengi walikuwa wakichinja kila mwaka, wanachinja. Wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi, wanachinja na kondoo, wakisema kwamba ni ondoleo la dhambi. Lakini alipokuja mwanakondoo mmoja Yesu Kristo akafa msalabani, hakuna tena kuchinja kwa sababu ya dhambi, bali ni uokoke na usome neno uende uzimani. Pigia Yesu makofi. Anza mstari wa 8, Waibrania 10 mstari wa 8. Yeye Yesu mwenyewe anasema naondoa la kwanza, alafu niweke la pili. La kwanza ni lile la mwili alilokula na wanafunzi. La pili sasa ni kula neno katika roho, anasimamisha la pili. Haya, twende mtumishi.
Kitabu ni Waibrania mlango wa 10 mstari wa 8.
Ndiyo.
Hapo juu asemapo,
Ehe.
dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa
Dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketeza
na hizo za dhambi
na hizo za dhambi hakuzitaka,
hakuzitaka, wala
Wala hukupendezwa nazo
zitolewazo kama zilivyoamriwa Torati.
zitolewazo kama ilivyoamriwa Torati.
9.
Ndiyo.
Ndipo aliposema,
Ndipo aliposema, tazama, nimekuja
tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako.
niyafanye mapenzi yako.
Aondoa la kwanza
Anaondoa la kwanza
ili kusudi alisimamishe la pili.
ili kusudi alisimamishe la pili.
10.
Anaondoa agano la kwanza la Pasaka, la kula Pasaka katika mwili na kuchinja. Sasa anasimamisha Pasaka ya pili ya kusoma neno na kujazwa. Hatuchinji tena kwa ajili ya dhambi. Kuna mtu hapa akiwa na dhambi basi anachinja kondoo. Hayo mambo hayo utayasikia kwa mganga na manabii wa Baali, ndio wanachinja mpaka leo na ndio wanakula mkate mpaka leo. Lakini kama aliondoa la kwanza, wewe simama na la pili. La pili ni kuwa katika roho. Twende mtumishi.
10.
Ndiyo,
Katika mapenzi hayo
katika mapenzi hayo mmepata utakaso
mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Kristo Yesu
kwa kutolewa mwili wa Kristo Yesu mara moja tu.
mara moja tu. 11.
Ehe.
Na kila ibada
Na kila ibada
na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi,
na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi
ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
Kuondoa dhambi. 12.
Ndiyo.
Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi
Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja
dhabihu moja idumuyo hata milele,
idumuyo hata milele,
aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Kaa tu. Sasa kwa vile alijitoa yeye mwenyewe kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu, sisi sasa tumfuate yeye na tule huo mwili wake kwa kusoma neno lake. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Sio turudi tena kwamba ukitenda dhambi ni uchinje kuku, uchinje kondoo. Hapana. Ikiwa umemkosea Yesu, tubu na urudi katika utakatifu wa kusoma neno, lakini sio kula mikate na juisi na kwincha. Wapendwa, tutapotea sana. Pigia Yesu makofi. Yesu anasema katika Yeremia 33 mstari wa 3, niiteni. Anasema niiteni nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makuu na magumu msiyoyajua. Ndiyo haya. Ukimwita Yesu vizuri, utaacha kula mikate, maana atakuonyesha mambo makuu na magumu usiyoyajua. Atakwambia wachana na mikate, soma neno, ushatakasika. Lakini watu wengi hawamuiti Yesu ili Yesu akanene nao. Niiteni nami nitaitika. Ukimwita Yesu atakuitikia na atakufunulia mambo magumu na makuu usiyoyajua. Pigia Yesu makofi. Nilipokuwa nafundisha juzi, niliwaambia watu ya kwamba jina Yakobo maana yake ni mtu mrongo, na ndio wengi bado wamebaki kwa jina Yakobo. Maana ya jina Yakobo ni mtu mrongo. Na siku ile utakutana na Yesu, ambapo Yesu ni Injili na Injili ni habari njema. Yesu akisikia jambo baya kwako, ataligeuza ile jambo baya alifanye kuwa jambo zuri. Yesu akisikia habari mbaya kwako anageuza. Yesu akikupata ukiwa mlevi atakutoa katika ulevi, atakutakasa. Yakobo maana yake ni mtu mrongo na ndiye babu yetu. Katika ile kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 24, Yakobo anakutana na malaika ambaye ndiye Yesu mwenyewe. Yakobo anaamua kuzikwenda. Malaika anamgwaga huku, Yakobo naye wakabingirishana kuanzia usiku mpaka kuelekea kukucha. Yakobo anamwambia, kama wewe ni malaika, leo sikuachi, nimechoka kuitwa mrongo mimi, leo niko na wewe. Basi wakabumburushana Yakobo na malaika mpaka kwaenda kucha. Malaika ambaye ndiye Yesu mwenyewe akamwambia Yakobo, umejaribu, sasa nitakubadilisha jina, hutaitwa tena Yakobo bali utaitwa Israeli. Pigia Yesu makofi. Yesu akikupata ukiwa muongo, atakubadilisha uwe mkweli na uwe mtu mzuri. Hakuitwa tena Yakobo, bali alibadilishwa jina akaitwa Israeli, mtu mtakatifu, nchi takatifu. Kwa sababu ukikutana na Yesu umekutana na habari njema. Pigia Yesu makofi. Anasema katika Luka 4:18 pale kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu na amenitia mafuta ili niwahubirie maskini habari njema. Kama wewe ni maskini wa roho, sikia ya rohoni na utakuwa tajiri wa rohoni. Pigia Yesu makofi. Kuna mambo matatu ambayo yamezungumziwa, nataka niyaongee kidogo wakati ambapo namalizia. Kuna mambo yamezungumziwa pale katika Wakolosai 1 mstari wa 9. Namalizia tu kidogo, nataka kueleza kitu hapo. Wakolosai 1 mstari wa 9 imezungumzia mambo matatu pale, tushasoma, lakini kuna hayo mambo nataka niyazungumzie kidogo. Imezungumzia ufahamu, ikazungumzia hekima, alafu ikazungumzia ikazungumzia nini? Maarifa. Si ni sawa? Wakati mwingine majina ya Kitanzania huwa yanafurahisha sana. Mlandege, mlandizi, mlamamba, kijito nyama. Hayo ni majina ya Kitanzania, lakini yanahitaji hekima. Ni sawa? Ukikosa hekima utakosana na watu. Pigia Yesu makofi. Aliyepewa hekima ya juu tunayemzungumzia siku ya leo ni Sulemani. Sulemani ndiye aliyejaliwa neema ya kuwa na hekima ya juu sana, haswa wakati wake. Na huyu Sulemani katika hekima aliyokuwa nayo alipeana mifano 3,000 na akaimba nyimbo 1,005. Na maandiko yanasema huyu Sulemani kwa hekima yake watu walitoka huku, wengine wakatoka huku, wengine wakatoka huku kuja kusikiza tu hekima yake. Yaani watu wanaenda kwake wasikie hekima ya nani? Sulemani. Pigia Yesu makofi. Na ukiwa na hekima mambo yote utayafahamu, kwa sababu katika Biblia hakuna Good Friday wala Easter Monday, hakuna hapo kwa Biblia, haikuandikwa. Hakuna Ijumaa Takatifu na Jumatatu ya kaskazini ya mashariki ama ya kaskazini ama ya mashariki, hakuna kwa Biblia, si sawa? Hekima ni kitu muhimu. Wacha tuangalie maandiko haya, maneno nimewaambia. Tusome Wafalme wa Kwanza 4:29 tuone methali na mifano aliyozungumzia aliyopeana Suleimani. Iko kwa maandiko, alipeana mifano 3,000 kwa Biblia, iko kwa maandiko, na akaimba nyimbo 1,005. Soma hapo. Wafalme wa Kwanza 4:29. Suleimani huyo, hekima na mifano na methali na mafumbo. Haya, twende hapo.
Kitabu ni Wafalme wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa 29.
Ndiyo.
Mungu akampa Sulemani hekima
Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu
na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani.
kama mchanga ulioko pwani.
30.
Ndiyo.
Hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki
Hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wote wa Misri
na hekima zote za Misri.
na hekima zote za Misri. Sawa, uko sawa eh?
31.
Ndiyo.
Kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote,
Kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Ethani
kuliko Ethani Mwezrahi na Hemani na Kalkoli na Darda wana wa Maholi.
Mwezrahi na Hemani na Kalkoli na Darda wana wa Maholi.
Zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote
Zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote yaliyozunguka.
yaliyozunguka. 32.
Ndiyo.
Naye akanena mifano 3,000
Naye akanena mifano 3,000
na nyimbo zake zilikuwa 1,005.
na nyimbo zake zilikuwa 1,000 na ngapi?
5.
Alinena mifano, keti tu, mifano 3,000, ambapo tukienda ndani kidogo tunafika kwa methali. Amenena mifano. Sulemani si ndo ameandika methali? Ametumia mifano mingi sana pale. Alikuwa na hekima, hekima ya juu. Akaimba nyimbo 1,005. Mtu mmoja anaimba nyimbo hizo 1,005, akiketi anatunga tunakuimba kwa sababu ya hekima aliyokuwa nayo. Pigia Yesu makofi. Hekima hiyo tunahitaji siku za leo, tupate kuelewa maandiko katika ufunuo wa Roho. Ukiwa na hekima, unaposoma utapata ufunuo na utakuwa na ufahamu na kitu kinaitwa maarifa. Pigia Yesu makofi. Sisi tulio wateule, hekima hii ya kutoka juu aliyopewa Sulemani tunapewa sisi katika Yakobo 3:17. Anasema hekima itokayo juu ndiyo hii. Maana Sulemani alikuwa na hekima ya kutoka wapi? Juu. Soma Yakobo 3:37. Hekima ya Sulemani haikutoka duniani, ilitoka juu. Na hiyo hekima ya Sulemani ndiyo tunahitaji siku za leo. Ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara nzuri ya Kanaani ninayotamani. Ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara nzuri ya Kanaani ninayotamani. Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Pigia Yesu makofi mazuri. Tutakaa pamoja na Yesu, tutaimba wimbo wa Musa pamoja na mwana kondoo ambaye ndiyo hekima. Kama una hekima utajua mambo mengi, utang'amua mambo mengi. Maana Yakobo 3:17 inasemaje? Soma mtumishi, tumalize malize. Yesu atubariki.
Kitabu ni Yakobo mlango wa 3 mstari wa 17.
Ndiyo.
Lakini hekima itokayo juu
Lakini hekima itokayo juu
kwanza ni safi,
kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole,
tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu,
tayari kusikiliza maneno ya watu, Imejaa rehema
imejaa Na matunda mema,
na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
haina fitina, haina unafiki. 18.
Tosha. 17. Pigia Yesu makofi. Sulemani hakuwa na hekima ya kutoka duniani, alikuwa na hekima ya kutoka juu. Na mimi na wewe tukiwa na hekima ya kutoka juu, tutashauri watu kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kila mahali kwamba wasile mikate, wasome neno. Pigia Yesu makofi. Lakini sio kwa lazima, ni kwa hekima. Injili ni habari njema. Usihubiri habari njema na moto, hubiri habari njema kwa hekima ya kutoka juu. Sulemani alipoijiwa na watu aliwashauri vizuri kulingana na maandiko. Pigia Yesu makofi. Nikimalizia hapo kwa hekima, katika Biblia kuna watu walimuona Sulemani, kwa sababu watu walikuwa wanatoka mashariki, magharibi na kusini na wapi. Kuna wale walisikia habari za mtu anaitwa Sulemani, wakajua huyu ni mtu wa hekima sana. Sasa wacha twende tukamjaribu kwa maneno. Kuna watu walitaka kujaribu hekima ya Sulemani, wasitambue kwamba si hekima ya duniani, ni hekima ya kutoka juu. Hata leo nakwambia wewe uliye hapa, usiwahi jaribu mtu mwenye hekima ya kutoka juu, hautafaulu. Hekima ya kutoka juu ni bora na inatambua mambo yote. Kuna mwanadada anataka kumjaribu Sulemani, anasema nasikia kuna kamtu kanaitwa Sulemani ana hekima huko, nataka nije nimjaribu na maswali yangu. Cha ajabu ni kwamba alipofika pale na kumjaribu Sulemani, badala ya kumjaribu Sulemani aliolewa. Aliolewa na Sulemani. Soma Wafalme wa Kwanza 10:1. Aliolewa hapo, hakuondoka tena. Anaitwa nani? Queen Sheba. Soma hapo. Malkia wa Sheba alitoka na farasi wake akamjaribu mtumishi, akaolewa. Hebu soma hapo Wafalme wa Kwanza 10 anzia 1.
Kitabu ni Wafalme wa Kwanza mlango wa 10 mstari wa kwanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Na malkia wa Sheba aliposikia habari ya Sulemani juu ya jina la Bwana, alikuja ili
Ndiyo. Yes. Juu ya jina la Bwana alikuja ili kufanya nini?
kumjaribu kwa maswali ya fumbo.
Kumjaribu kwa maswali ya fumbo. Usiendelee usiku, usiku umeendelea sana, mchana unakaribia, wachia hapo. Alikuja kumjaribu kwa njia ya fumbo, basi hakuchelewa. Ukiendelea huko mbele aliolewa. Alifumbuliwa mafumbo yake na akaolewa na nani? Sulemani. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Sulemani anaoa, pigia Yesu makofi mazuri. Yesu anapendeza wapendwa, akikupa hekima hawatakuweza. Akikupa hekima Yesu hawatakuweza.
Amina.
Maana watakuja hivi sasa nazungumzia nini? Maadui zako watakuja kukujaribu, lakini wakifika pale watashindwa. Si unajua mwanamke anasimamia nini? Kanisa, na mwanamume Yesu Kristo. Utakuja na umbea wako, Yesu Sulemani atakushauri uokoke. Ndio maneno yanazungumzwa hapa. Amina. Wewe uokoke, upate njia ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Mji mzuri mbali sana, malaika wanatungojea, kwa shangwe kuu na furaha, wapi? Mbinguni kwa Baba. Mji mzuri mbali sana, malaika wanatungojea, kwa Wengi lakini hawaimbi. Nashangaza sana.
Analala kama hapo.
Ha? Chukua kodi, chukua kodi bwana. Nyimbo inaimba. Eh? Hebu tusimame kwa sababu naona kuna mchezo. Hata nyinyi mlio jikoni tunataka sauti, hatutaki mkae. Mji mzuri mbali sana, malaika wanatungojea, kwa shangwe kuu na furaha. Wapi? Mbinguni kwa Baba. Mji mzuri mbali sana, malaika wanatungojea, kwa shangwe kuu na furaha. Wapi? Mbinguni kwa Baba. Tunaenda mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba. Tunaenda mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba. Tuyafue mavazi yetu, tuwe tayari kwa safari, dhambi ndogo na nyingi. Wapi? Mbinguni kwa Baba. Tuyafue mavazi yetu, tuwe tayari kwa safari, dhambi ndogo na nyingi. Wapi? Mbinguni kwa Baba. Tunaenda mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba. Tunaenda mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba. Usiku umeendelea, mchana umekaribia, watu wote watakusanyika. Wapi? Mbinguni kwa Baba. Usiku umeendelea, mchana umekaribia, watu wote watakusanyika. Wapi? Mbinguni kwa Baba. Tunaenda mbinguni kwa Baba, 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 mbinguni kwa Baba. Tunaenda vipi mbinguni kwa Baba? Na neno. Si sawa? Ndugu Marigo Tenzi, nionapo amani.